Wanamichezo wa mkoa wa Katavi, mimi hapa naitwa Michael Mateo Kanyengele, ndio afisa habari wa tawi la Simba Sports Club uwanja wa ndege. Nipo hapa kwa sababu ya kuwapa taarifa muhimu. Tunatarajia kuwa na uzinduzi wa tawi letu siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Hivyo tutakuwa na ugeni kutoka makao makuu ya Simba Sports Club. Kwa wageni tutakaokuwa tunatarajia kuwapokea, tutampokea mkurugenzi wa wanachama, tutampokea mhasibu wa Simba Sports Club na tutakuwa na msemaji wetu afisa habari Ahmed Ally. Hivyo ukiwa mdau wa michezo, mwana Simba, yani kiujumla wadau wa mchezo wa mkoa wa Katavi, tunawakaribisha sana siku hiyo ya uzinduzi wa tawi letu. Ugeni tunatarajia kupokea siku ya Jumamosi majira ya saa 2 asubuhi katika uwanja wa ndege wa Mpanda. Hivyo ninaomba nitoe taarifa kwa wanamichezo na wana Simba wote mkoa wa Katavi, wote Inyonga, Tanganyika huko, Kalema, Mwese, wote wana michezo, wote wana Simba, tushirikiane katika siku hiyo ya mapokezi ya kumpokea kiongozi wetu ndugu yetu Ahmed Ally kwa ajili ya uzinduzi wa tawi letu. Hivyo ninawashukuru sana na ninatarajia ushirikiano wenu mkubwa sana. Waandishi wa habari nyote tunawakaribisha sana siku ya tukio letu kwa sababu ya kuja kutusapoti katika tukio kubwa sana katika mkoa wetu. Asanteni sana na ninawashukuru sana. Asante.
Utajisikiaje kuonana ana kwa ana na Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club?
Mimi nitajisikia vizuri sana kwa sababu muda wote huwa namuona kwenye TV. Ndio maana natamani sana aje nimuone live. Mimi na wenzangu tumemwandalia jogoo mzuri sana mwekundu. Kama atafika tuna keki kubwa na jogoo ambaye tutampa hiyo siku.
Na okay, sawa. Kitu kingine, wewe kama shabiki wa Simba, ni kitu gani hasa kinachokuvutia kwa klabu yako ya Simba?
Mimi kwanza napenda sana michezo. Na huwa napenda sana Simba akishinda. Kwa ndio maana muda wote huwa napenda kukaa wakati Simba anacheza. Hapana, tumegawanyika.
Unapata ugumu gani pindi Simba inapopoteza mchezo afu narudi nyumbani ili hali mashabiki imegawanyika?
Huwa napata ugumu sana kwa sababu nikifungwa huwa naenda kujificha mahali nasubiri giza ndo niingie kama mwizi kulala. Napata hali ngumu sana.
Na ili hali ni kwako.
Ndiyo.
Labda neno lako ni lipi kwa mashabiki wa wapinzani wako hapa nazungumzia Young Africa?
Neno langu ni kwamba mimi naweza nikawaalika hiyo siku ambao Ahmed Ally atakuja, waje tu tuchangamane nao, tutapika ubwabwa, tuna ng'ombe tutachinja, kwa waje nitawapa hata chakula wale wasiogope.
Hawakani kwake.
Mara nitamkumbatia kwa. Ndio.
Basi bana.
Nawapenda sana mashabiki wenzangu.
Okay.
Naitwa Edgar Mwisua, ni mwanachama halali wa Simba tawi la uwanja wa ndege. Kwa upande wangu na upande wa wanachama wenzangu tumejiandaa vizuri sana kwa ajili ya mapokezi hayo, na tumejiandaa vizuri na nafikiri kila kitu mpaka dakika hii kinaenda vizuri kwa ajili ya mapokezi hayo.
Na ujio wake tofauti na kufungua tawi, kingine ni kipi ambacho tawi hili litafaidika kupitia ugeni huo?
Kingine ambacho kitafaidika kwenye tawi, katika tawi hili au kwa mkoa mzima kwa ujumla, kwanza kitu cha kwanza ni kupata wengine information kwa ajili ya upatikanaji wa kadi, kwa sababu mkoa mzima au waliopo na kadi ni watu wachache sana wanachama. Hivyo watanufaika watu wengi sana katika mkoa huu. Aisee, mchezo ambao na nilifurahi kuona ni mchezo ambao tulicheza na Power Dynamo. Ule mchezo sintaweza kusahau kwa sababu ulikuwa ni mchezo mgumu sana, nakumbuka. Mpaka matokeo sasa hivi nimeshasahau kidogo kwa sababu ulikuwa mchezo mgumu sana. Aisee, tuliupiga mwingi sana game ya Al Hilal. Tuliupiga mwingi japo ilikuwa ni friend match, lakini game nzuri ambayo natamani kuiona siku zote, ambao bato huwa naliona vizuri sana tunapokutana na wale Waarabu Al Ahly. Huwa natamani sana kuona Simba pale, huwa ananifurahisha jinsi anavyobattle na wale Waarabu. Kwa usajili mi nafurahi kwamba viongozi wetu wamefanya usajili mzuri. Kwa mimi binafsi naona kwa wachezaji ambao tumesajiliwa msimu huu wanatupa imani na tuna imani nao na tuna imani watatufikisha mbali.
Asante, na furaha sana kwa sababu sijawahi kuonana naye uso kwa uso. Na tunamkaribisha sana aje. Kinachonifurahisha ni zile hamasa zake. Hata kama tumepotea anaturudisha kwenye mstari. Na anasema twendeni tukaujaze uwanja na tunaujaza kweli kweli. Simba Sport Club ndo Tunaongoza kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Okay, unamtofautisha vipi Ahmed Ally na wasemaji wa timu zingine?
Namtofautisha kwa sababu Ahmed Ally amekuwa anajiamini sana. Halafu amekuja wakati Simba tuko hoi sana, lakini amekaa vizuri na mpaka saizi tuko naye na Simba inaendelea kuimarika.
Ni kauli ipi ya Ahmed Ally ambayo kwa upande wako waga ukisikia unafurahi?
Na kauli ambayo unaipenda kuisikia ni ile kauli ya kutuhamasisha twende Benjamin Mkapa tukaujaze uwanja. Ndio.
Hiyo ndio kauli ambayo inakuhamasisha. Kwa upande wako kama mshabiki, rai yako ni ipi kwa mashabiki wenzio wa Simba hapa Katavi?
Na nachopenda kuambia wanakatavi, tujitokeze kwa wingi hiyo tarehe 1, tumpokee kwa shangwe ili ajue kwamba na Katavi ana mashabiki wanayemsupport.
Okay.